Kuona umuhimu wa kuja kufanya maonyesho haya ya wajasiriamali. Lakini pia nitumie nafasi kuwashukuru wajasiriamali wote waliokuja, kuwashukuru na viongozi wenzangu ambao pia tunawapa moyo wa wajasiriamali hawa. Wito wangu kwa wajasiriamali ni kwamba tutumie maonyesho haya kujitangaza zaidi badala ya kutumia maonyesho haya kwa ajili ya kufanya biashara. Unapoamua kwenye maonyesho haya kuja kujitangaza, maanake unakuja na vitu ambavyo vitakutangaza wewe zaidi, kwa sababu ya location yetu ambayo inakuwa ni tofauti tofauti. Hivyo nitoe wito huo, lakini niendelee kutoa wito kwa BRELA na taasisi nyingine ambazo ni taasisi rafiki ya wajasiriamali, nasi tuwatangaze wajasiriamali hawa. Wanapata mikopo kutoka taasisi mbalimbali za fedha, lakini wanachohitaji ni soko, lakini pia ushauri wa kitaalamu, ambapo pia nyinyi kama BRELA mmefanya kazi kubwa. Hivyo niwashukuru sana na kuwapongeza BRELA. Nimeona kuna baadhi ya watu wamepewa vyeti hapa, lakini BRELA mmeendelea kusajili na kuthamini majina au kampuni mbalimbali. Niwasihi muendelee kufanya hivyo, lakini muendelee kutangaza, na pale tunapoalika kwenye maonyesho yetu, basi na BRELA na ninyi msisite, muwe mnajitokeza mara kwa mara. Mimi nitoe wito kwanza kwa BRELA wenyewe tuendelee kujitangaza, na kwenye ofisi zetu za wakuu wa wilaya waweke vitu ambavyo vitaonyesha, itakuwa rahisi kuja. Lakini pia kwenye halmashauri zetu ziko idara ambazo zinahusika na wajasiriamali. BRELA tunaweza tukapeleka nini ambacho tunafanya kazi katika BRELA, tunafanya nini katika shughuli zetu. Hivyo itasaidia kwenye wale wajasiriamali wanaofika kwenye halmashauri au kwenye ofisi zetu za biashara, itawasaidia kuweza kujua kitu gani kinafanyika na BRELA. Lakini nipongeze taasisi mbalimbali za serikali ambazo za udhibiti au za ushauri ambazo nyingi zina mabanda yao hapo. Kwa kweli wameenda kufikia viwango vya kimataifa, na ambao nasema sasa kwa sababu tuko Mlimani City, watatumia nafasi hiyo sasa, zitaanza kuingia kwenye supermarket mbalimbali ambazo zipo kwa zile bidhaa ambazo zinaenda supermarket, lakini kwenye maduka pia makubwa. Ukiangalia maeneo ya batiki na nini, bidhaa ziko kwa kweli ni bora na ni nzuri sana.
Lakini wito wangu kwa wajasiriamali wengine wote ambao bado hawajapata labda leseni kwa namna moja au nyingine, wafanye hivyo wanapokuwa wana tayari wako BRELA, BRELA inawatambua. Kwa kwanza ni fursa, mtu anaamini kwamba nikienda kufanya kazi na mjasiriamali huyu anafahamika na BRELA, kwamba anapata uhalali wa kufanya kitu nacho. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba wajasiriamali wengine na sasa wa Kigamboni na wengine kufanya hivyo, kufika BRELA. Watu wengine wanapoona kama BRELA kama polisi hivi, sio. BRELA ni sehemu ambayo inatoa elimu, ushauri na inamsaidia mjasiriamali kukua. Kama hichi leo mlichokifanya hapa, mmeonyesha nyinyi mnaenda mbali zaidi, kwamba mnawasajili, mnataka kufanya biashara, lakini mmewasaidia kuwatangaza na kuwakuza kwa namna moja ama nyingine.
Nimefika hapa BRELA, wamenipokea vizuri, nimeanzia process hapa hapa mpaka sasa hivi nishapata na leseni zangu, nimekamilisha. Nawashukuru BRELA. Kwa ushauri wangu kwa wengine, kwa biashara zozote wanazotarajia kufanya, ziwe za binafsi, za kikundi, wafike BRELA kwa ajili ya kusajili. Huduma zao ziko fast tofauti na sehemu zingine.